Mstari wa kwanza tukiendelea. Fungua hiyo, alafu fungue kitabu cha Yeremia 20 mstari wa 7. Alafu tutamaliza, lakini vile Roho ataenda. Roho asiposema tusome hiyo, tutasoma moja. Tuanze na hiyo.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Zaburi 13 kuanzia penyewe. E Bwana, hata lini utaniusha hata milele? Hata lini utaficha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa?
Tunaona kuna Daudi alikuwa amefika mahali akaanza kuona kama analemewa. Maisha yake akaona haiendi sawa, mpaka akaanza kuuliza Mungu maswali. Mpaka lini wakati nitaona amani katika maisha yangu? Mpaka lini nitajua ya kwamba umenitambua kama mtoto wako? Hata wewe kuna mambo ambayo inakuendea katika maisha yako, huwa unafika mahali mpaka unaanza kujiuliza maswali na kuona kama uko peke yako, kuona ya kwamba hakuna mtu anakutambua, ama kuona ya kwamba hauna suluhisho katika hilo jambo ambao unapitia. Daudi alikuwa hivyo, lakini akakumbuka mtu mmoja tu ndiye anaweza kuambia hiyo malalamiko yake na anaweza kumsaidia, naye ni Mungu wa Israeli.
Hata lini adui yangu atatukuka juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uitie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
Wakati huo Daudi alikuwa amechoka mpaka hata akikaa tu analala, akitembea anaongea peke yake, anakosa mwelekeo. Lakini akasema kwamba nitie nuru katika macho yangu. Sisi kila mtu anataka atiwe nuru, aone mambo mazuri. Unajua wakati unatenda dhambi, macho yako imekuwa inalala, inaona mambo ambayo haifai. Lakini wakati unatenda mambo mazuri, inaonyesha macho yako imetiwa nuru. Sasa unatazama mambo ambayo inaweza kusaidia wewe na yule ambaye uko karibu na wewe. Sasa ni vizuri kuambia Mungu atutie nuru. Bwana asifiwe sana. Unajua ukiwa na rafiki mbaya hata wewe utakuwa mbaya. Ukiwa na rafiki mzuri hata wewe utakuwa mzuri. Ukiwa na rafiki wa maono, maono yako ataipanua. Ukiwa na rafiki wa kuua maono, ile iko ndani yako itakufa. Haleluya. Sasa ni vizuri kuambia Mungu yale tunataka tukiwa kanisani, tukiwa nyumbani, popote penye tuko, tusikose kuongea na Baba ambaye ni Mungu wetu.
Amen. Adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nitazitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako.
Yaani usije ukakata tamaa. Daudi alisema kwamba adui wa maisha yake asije akamshinda. Adui wa maisha yako ni magonjwa. Adui wa maisha yako ni umaskini. Adui wa maisha yako ni kazi yako vile imeanguka. Adui wa maisha yako ni yule amefunga mapato yako. Adui wa maisha yako amefunga njia zako hata za masomo. Sasa kila mtu ana adui na unafaa kupigana na huyo adui sawa sawa ili uweze kumshinda kupitia kwa maombi. Sio kupigana na yeye katika kugombana, usipigane na yeye katika kumdhulumu, pigana na yeye kwa maombi.
Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa ameyatenda kwa ukarimu.
Tunaenda kitabu kingine, kitabu cha pili.
Yeremia 20 kuanzia mstari wa 7. E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi. Ukashinda, umekuwa kitu cha kuchekesha.
Bwana asifiwe. Huyu Yeremia wakati alikuwa katika hali ngumu, alikuwa anaona ya kwamba hakuna mtu anaweza kumsaidia, mpaka akaanza kuongea vibaya kwa Mungu. Hata wewe kuna wakati huo unasema kweli, hata kama nimeokoka, mbona nasema nimeokoka? Na boma yangu ona vile iko, ona vile maisha yangu inaenda, kwa nini nasema nimeokoka? Huyu alifika kiwango kama hiyo, akaanza kutamka mambo ambayo haifai Mkristo kutamka. Ninataka nikwambia kwamba usiwe mtu rahisi, usiwe rahisi kutamka mambo mabaya. Wakati unapitia hukumu wowote, wewe kazi yako tu ni kuomba na kusoma neno la Bwana. Utakutana na maandiko ambayo itafanana na mambo yako.
Na itakujenga. Maana watu wote ambao walikuwa kabla wewe walipitia hiyo mambo ambayo unapitia, lakini walishinda kwa sababu walijiweka imani ya kuomba na kumtumaini Bwana. Na pia wewe unaweza shinda ikiwa utamtumaini Bwana na ujiweke bidii kila wakati katika maombi na kusoma neno. Maana usiposoma neno hauwezi shinda shetani.
Amen.
Shetani anaogopa tu maandiko. Bwana asifiwe. Hata ukipiga nduru bila kusoma Biblia, shetani atakupata tu. Ukipiga nduru bila kuomba, shetani atakupata. Kwa hivyo kitu ambacho tutachukua iwe 3/4 ama 100% kwa maisha yetu ni maombi. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio tutachukua, yani hiyo iwe kitu cha muhimu sana. Hata ukiona kitu kibaya unaanza tu kuomba kimoyomoyo. Uwe kazini, uwe kwa shule, unaona mambo hii leo haiendi sawa, anza tu kuomba. Maana shetani sasa anakuanga amekutembelea na anataka kupima imani yako. Haona utatamka nini, utafikiria nini. Ukianza kuomba atatoroka, ataenda, na wewe utabaki sasa kama umesimama na utashinda shetani. Maana tumeona ya kwamba Yeremia alikuwa anaona hii ni mambo gani? Nani mwenye ameishi tu maisha yake tu kila kitu iko sawa, pepe mkono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu ana hukumu wake. Haleluya.
Amen.
Hata mtu awe na makorofa awe na bilioni ana shida. Unajua hata halalangi kwa sababu ya kupanga hizo vitu. Bwana asifiwe sana. Na vile anapanga pia anaomba Mungu amsaidie apange vizuri. Kwa hivyo kila mtu ana mambo yake ambayo anafaa kuiombea na kutegemea Mungu kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo anaomba.
Amen.
Sawa sawa. Ama Kiswahili yangu haiko.
Iko sawa.
Tuendelee.
Mchana kutwa kila mtu hunidhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu.
Yaani kuna wakati unaweza kuwa fika mahali watu wote tu wakukatae. Watu wakukatae tu, wakupendi, wanaongea tu vibaya. Hiyo wakati lazima ikufikie. Kila mtu imemfikia. Na kama bado inakuja. Haleluya. Yeremia alifika mahali ambapo kila mtu hamtaki. Akiongea watu wanasema anaongea vibaya. Akivaa nguo anasema ona vile amekaa. Akashindwa kuna nini? Bwana asifiwe sana. Lakini wakati umefika kiwango kama hiki, hiyo kiwango ambao unafaa kuomba sana. Hiyo ndio kiwango Mungu anataka kuonekana. Hiyo ndio kiwango Mungu wako anataka ajitambulishe kwamba ako ndani yako na anatawala maisha yako.
Nami nikisema sitamtaja, wala nitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyo wangu kumewaka moto, kumekuwa kama moto uwakao.
Alisema hata sitaki kuomba, hakuna haja. Ninaomba nini? Sitaomba, sitasoma neno, sitaenda kanisani kwa sababu ya yale ambayo alikuwa ako nayo. Haleluya. Na wakati alisema hataomba, kifua chake kilitaka kupasuka. Haleluya. Wakati alisema hataimba, kifua chake kilikuwa kinauma, ni kama mtu ameweka moto ndani. Kwa hivyo wakati unaona uchungu, waje kusema kwamba Mungu hayuko karibu na wewe. Waje kusema kwamba Mungu atambui yale unapitia. Kwanza yeye ameiona kabla wewe na ameshajua vile atakupitisha. Anajua tu atafungua mlango na hiyo jaribu litatoka. Nawe utasimama na utakuwa sawa. Kwa hivyo hakuna Mkristo ataaibika, hakuna mtumishi ataaibika. Kila wakati Mungu anatupitisha katika ile hali ngumu ambayo inajitokeza, maana ni lazima ijitokeze. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata saa hii vile nasema hivi, kuna watu hapa ambao walikuwa wamesema hata hakuna haja naenda nini kweli kanisani. Yaani ukitoka unakuta yale yale tu. Ukitoka unakuta yale yale, sasa unashindwa kenzi imeisha. Haleluya. Ningekaa tu hata nyumbani, sasa nilienda nini kanisani? Hiyo shetani anakujaribu imani, kuona wokovu wako ni wokovu wa ukweli ama ni wokovu wa bandia, yaani wa kujibandika tu. Unajua kuna watu wameokoka na kuna watu tu wanaenda kanisani sura. Haleluya. Yaani anaenda kanisani watu wamuone, lakini ndani yake hakuna kitu. Lakini kama kuna kitu ndani yako utachomwa, lazima utakuja kanisani. Hiyo kitu itakusukuma tu, waje enda kanisani, enda kanisani. Kwa hivyo kila mtu anafaa kuwa na kitu ndani yake ambacho kitamsaidia kumsukuma ili akae katika nyumba ya Ndiye anatumika. Sisi wote tunatumika kanisani.
Amen.
Wacha nikwambie tunatumika kwa njia gani? Saa ile tunaimba, kama mwimbaji amesimama hapa na aimbe tu peke yake, anaimba anajijibu, anaimba anajijibu, atafanana picha gani? Haleluya! Lakini anaimba na wewe unafanya nini? Sisi wote tunatumika katika nyumba ya Bwana, kwa hivyo wote tunafaa. Sisi washiriki na watumishi ni kama kitunguu na mafuta na nyanya kwa nyama.
Amen.
Nyama ukipika peke yake inaitwa nyama, watoto wanaita tamu, lakini bila nyanya, kitunguu na vifaa vingine huwezi kula.
Yeah. Yeah.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi wote tunafaa kuwa katika nyumba ya Bwana. Kila mtu ana maana yake mahali hapa. Hebu jiambie, nina maana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata pengine Mungu amekupea tu kasura kazuri, watu wakiona tu wanafurahi tu.
Yeah. Amen.
Bwana asifiwe. Hata hujafanya kile, lakini wakikuona tu, hiyo sura yako wanafurahia tu.
Yes.
Sio ni baraka? Haleluya. Ama ulipewa tu sura mbaya kukaa tu, watu wakikuona si wanakuangalia watu tatu, zaidi ya watu 10. Yaani hiyo pia ni baraka. Haleluya. Haleluya. Sasa kila mtu anatumika katika nyumba ya Bwana. Hata wakuona tu watu mimi nikihubiri na anaona tunashiki, anatumika sababu anaona.
Yes. Amen.
Haleluya. Hata kuna mwingine nimesema anapenda kulala, ako sawa, anatumika kuwa kama watakatifu wa kuona maono. Haleluya. Kwa hivyo kila mtu asidharau mwenzako. Wewe chukua nafasi yako, itumikie vizuri, na ukitumikia vizuri utabarikiwa na Mungu. Usiangalie mambo ya fulani ama ya mtu. Bwana asifiwe sana. Na kama Mungu umechelewa kupata kitu ambao unaomba, hiyo Mungu anakuandalia kitu kizuri, utapokea maradufu. Usikate tamaa kwamba Mungu amekuacha. Bwana asifiwe. Unajua ukiomba Mungu akubariki, yeye hataki kubariki bariki, anataka kuandae, andae ile kitu kizuri, ili anapokupea isiwe ya stress, isiwe ya kukusumbua, iwe ya kufurahia. Kwa hivyo hata wewe maisha yako vile iko, vile unatumia hukumu fulani hapo mbele, hiyo hukumu inaenda kuisha. Haleluya. Nimeona watu wangapi wanateseka, hata nguo wana, lakini wanalala njaa wakiuza mboga sokoni.
Yes.
Kazi yake anaenda kulipia mtoto wake school fees.
Yeah.
Analala hata njaa amefunga, lakini anataka mtoto wake afanye nini? Asome. Bwana asifiwe. Wakati huyo mtoto anasoma, anafanikiwa mara moja, anaanza kupata pesa na anabadilisha maisha ya mama.
Yeah.
Haleluya. Huyo mama maisha yake inafanya nini? Utamuona amevaa vizuri, anametameta, boma limebadilika. Kama alikuwa na kanyumba kama bati tano, sasa amejenga nyumba kubwa. Kwa hivyo baraka zako siko tu, lakini wewe mwenyewe ndio hujui, siko mbele yako. Baraka sikuwangi nyuma, zinakuwa mbele penye tunaenda. Unajua unataka sikufate, lakini Mungu anasema sisi tutaenda tu na baraka zenyewe tutazifikia. Nani alitoka tu kwa nyumba yake asubuhi, vile alitoka tu shwa na akafika hapa. Nani alitoka tu kwa mimi naenda kanisani, akatoka kwa nyumba yake na akashuka hapa. Ulifanya nini? Hiyo kutembea ulikuwa unafanya kazi. Na kazi yenye ulifanya ulitumia bidii sana kutembea mpaka ufike kanisani. Haleluya. Tena umefika kanisani watu hatukupatie amani. Ukitaka ukae ulale, simama tuimbe tukaribisha wageni. Ukitaka kufanya ni simama tukaribia ushuhuda. Ukitaka sijui nini, simama, injili imeanza. Yaani sasa unaona hatukupatia hata amani. Bwana asifiwe sana. Yaani hiyo ndio kutumika. Hiyo ndio kutumika katika Ukristo. Hiyo ndio kutumika katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe unaimba praise and worship, leo unakaa nyuma, kesho unakaa kwa praise. Ambia Mungu neno moja.
Yeah.
Unajua Yona? Wangapi wanajua story ya Yona?
Kwa boma zao ama wana? Bwana asifiwe. Wako na wazee kama wamama kama hao, anasema basi nimekubali tutaishi. Kakosa kidogo, amesahau alisema nini? Si alisema tutakaa. Kusema utakaa inamaanisha magumu, mazuri, mabaya, wewe ni pale pale. Lakini ulisahau. Sasa ukionanga tu kitu kidogo kwa mzee umeng'anya. Wewe ndio huyo kweli. Bwana asifiwe sana. Umekasirika hata uongei. Hata kuna wazee wengine hivyo. Hiyo ni watu ambao hawana msimamo na waliokoka bila kujiuliza mara tatu. Wokovu lazima ujiulize. Nitaweza? Ah, sitaweza. Nitaweza. Ukiona utaweza, okoka. Haleluya. Ukiokoka kaa. Tena ndoa. Unajua saa hii kitu ambacho kinasumbua ulimwengu ni ndoa. Ndoa siko vibaya sana. Haleluya. Maana nimepata kwa wiki moja tangu tukue na nyinyi hapa Jumapili. Kwa mahubiri yenye nahubiri, ingine huwa nahubiria kwa studio ingine hapa. Nimepata simu 70 za ndoa. Ndoa yangu, ndoa yangu iko hivi, iko hivi. Kwa hivyo shida, wale wako na ndoa mkono. Itabidi utakuwa tu na nyinyi mkono, mbona si unaona? Bwana asifiwe. Si unaona? Sasa kusema unaokoka. Sababu haujiamini bado unaokoka. Haleluya. Tutakuwako tena nyinyi siku moja peke yetu. Kwa sababu tunataka mkikaa vizuri ndio Mungu atawatembelea. Mkikaa vizuri ndio maombi yenu itasikika. Mkiomba vizuri ndio Mungu atajibu maombi yenu. Maana Biblia inasema kwa kitabu cha Petro, yule mwanaume ambao apendi bibi yake, atendei bibi yake yale inatakikana, hata maombi yake Mungu huwa hafanyi nini? Asikii na hata jibu. Sasa ni vizuri kila mtu kujiangalia na kujirekebisha. Bwana asifiwe. Tukijirekebisha tutakuwa sawa sana na Mungu atakuwa pamoja nasi.
Ndipo moyoni mwangu kumekuwemo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Unaona, anasema kwamba mwili wako wote ni moto na amechoka, ameomba, ameomba, amengoja, amechoka. Bwana asifiwe. Lakini moto inawaka kwa kifua. Hata wewe najua moto inawaka. Unasema hii wokovu wangu kweli mimi niliokoka namna gani? Halafu Wakristo wengi wanapenda kujifananisha na fulani. Fulani si tunaenda tunaye kanisa moja, mbona yeye amefaulu kitu fulani, mimi bado? Wewe unaomba kama yeye? Unajua alianza kuomba lini? Bwana asifiwe. Unajua anaomba mara ngapi kwa siku? Unajua anafunga mara ngapi kwa mwezi? Wewe unajua, unajua mimi tunashiriki kama fulani, mimi kweli. Nikitoka kule mapepo inaninyonga sana. Wewe, haleluya. Sasa tutakuchunguza sababu inabaki kiwango ya imani yako. Upendo ambao uko nao kwa Mungu wako. Ushirikiano ambao uko nao kwa Mungu wako. Ndio inafanya sasa Mungu akuwe karibu na wewe na akutendee mazuri. Hata kutendea tu sababu unakuja kanisani, atakutendea kwa sababu wewe moyo wako na yeye uko karibu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie kuna watu hata wanalala bila kuomba. Sikudanganyi na wako hapa. Si ati wako nje. Si wako. Yaani anajishughulisha mpaka anafika jioni amechoka. Sasa analala. Anakula tu na analala hapo. Hata ataamuka sijui saa ngapi. Hiyo ni pepo kali sana. Ni pepo mbaya sana. Kuna wanafunzi anaanza kusoma na analala, analala kwa vitabu, analala, anakonda kichwa na anatoka anaenda, hajamaliza kazi ambayo mwalimu amempatia na anatarajia kupita mtihani. Wacha nikwambie hautapita. Maana ukamilishi kazi yako, hautapita mtihani. Hata kwa Mungu wetu kuna mtihani. Lazima uombe bila kusita sita. Wewe ni mtumishi, wewe ni Mkristo, sasa umerudi sasa unaomba. Norewo saa yako. Kwani nikiomba mpaka usikie? No. Biblia inasema omba kwa sauti. Hiyo vitu zako unajiumauma hivi. Anza kuomba kuanzia leo. Omanyene saa ya msauti. Bwana asifiwe. Mimi vile uko hapa, vile niko hapa, nyinyi si Janga kuombewa hapa ama mkujanga? Haya, vile wagonjwa watakuja na mimi naanza. Alafu nasema tusimame. Utakuwa na imani. Utakuwa na imani. Lakini vile nasema Mungu naombea wapendwa. Uwaponye magonjwa. Unaona unapata nini? Bwana asifiwe. Unajua kumbe najua shida yako na itamka kwa nani? Sasa kuanzia leo wale tunaanza kutamka ama ni ngumu? Wale wataanza kuomba kwa sauti kidogo. Haleluya. Yaani kuna mtu hapa ako na mama na hajawahi sikia huyo mke wake akiomba. Ni mkali. Uombaji mama si ni maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Sasa tunasoma hapo na tu.
Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu zote wananivisia nisite. Unisema mashtaki, nasi tutamshtaki, huenda akahadaika.
Alafu kuna jambo litatokea ama limetokea. Limefanya marafiki zako wote, hiyo ndio story. Bwana asifiwe. Wewe bado unatembea na fulani, unajua fulani alifanya hivi, unajua alikuwa hivi, bado mnaendanga kwake, bado mnasoma na yeye, bado anakujanga kwenu. Wako ama wako? Ambia mwenzako badilika. Badilika. Kwa sababu wakati mtu anakuwa na shida ndio wakati anataka kufarijiwa, sio kudhulumiwa. Na wewe umechukua wakati ndugu yako ako na shida ndio unamdhulumu zaidi. Wale waliongea mambo ya wenzao, leo utatubu. Mwambie Mungu awasamehe. Leo ni kwake, kesho ni kwako. Leo utatubu, uachilie kabisa. Haleluya. Ukitaka kujua mambo yenye nakwambia ni ya ukweli, angalia tu vile Kenya inaenda. Kila mtu anasema mimi nikipiga kura nitafanya hii, nitafanya hii. Akipita. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata sasa hivi kuna wanaume hapa wanadanganywa na wanawake wa huko nje. Mimi nikikuja kwako, hey, hey. Lakini akikuja yeye ndio zero. Maana hiyo ni kazi ya shetani. Anataka tu kutumia huyo mtu kuhangaisha imani yako. Bwana asifiwe sana. Imani yako ikija tingika akuaje pale pale. Kwa hivyo kama uliongea kwa mwenzako na kumwasia mabaya kwa ajili ya shida ambayo uliona, leo utaiomba Mungu akusamehe. Si wamama mnapenda hiyo? Mliongea sana kwa wenzenu, ambia Mungu akusamehe. Bwana asifiwe. Vijana si mnapenda? Alafu mnaandika haraka haraka message. Unatuma, umesikia? Hata unasema unajua vile bishop alikuwa anahubiri, mimi nilikuwa nafikiria tu fulani. Uandike uone. Fulani si anafanya hiyo. Hata wewe ukiongea hivyo umechangia. Bwana asifiwe. Ukiongea hivyo umefanya nini? Umechangia. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu leo. Leo kama Mungu atakuza moyo wako, jiangalie na uitije Mungu atie nuru kwa macho yako, usilale usingizi wa mauti. Usimame. Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakuja mbele yako. Tasema wapendwa wanahitaji kuomba lakini wamefungwa. Tunakuja kinyume cha pepo ya unyonge na udhaifu, nguvu za madevil ibada, nguvu za majini. Tunaamrisha katika jina la Yesu, pepo toka. Umetumwa kutesa watu wa Mungu, umewafunga hata wana maono. Wewe ni shetani. Leo tunakuamrisha katika jina la Yesu wa Nazareti, pepo toka, pepo toka, udhaifu toka, majini toka. Baba, watakase, wabariki, maana unaweza. Wanaposimama wakuwe na imani ya kuomba na kutubu. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Hatusimame katika jina la Yesu. Haleluya.